Bana, sawa, leo tuko siku nyingine tena, imesalia kesho tu ambako pambano sasa la watani wa jadi litaenda kupigwa. Hayawi hayawi sasa yamekuwa ni kesho tu ambayo imesalia, siku ya Jumamosi. Baada ya hapo siku ya Jumapili ya tarehe 8, dimba la Taifa litawaka moto. Ni timu mbili pekee, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba, ndio pambano litakalokuwa karibu na limemleta karibu pia hadi rais wa shirikisho la soka barani Afrika, namzungumzia Ahmed Ahmed ambaye atatua nchini kuja kushuhudia pambano hilo siku ya Jumapili kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa ni pambano la aina yake ambako kuelekea kwenye pambano hili mchezo Young Africans na Simba utakaopigwa Machi 8 uwanja wa Taifa. Mwenyekiti wa bodi ya uwekezaji ndani ya Simba Mohamed Dewji ametuma ujumbe kwa uongozi, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mchezo huo ambao utakuwa ni wa pili msimu huu wa 2019 na 20, mara baada ya ule wa kwanza uliochezwa Januari 4, 2020, timu zote kutoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii ambao unafahamika kama Mo Dewji amesema asante Rais Ahmed Ahmed kwa kuitikia wito wetu wa kuja Tanzania, uone kuhusiana na ambacho kimekuwepo, uone maendeleo ya mpira nchini, kuwa mgeni rasmi kwenye Derby ambako Jumapili hii Simba tumejipanga kukupa mapokezi ya kipekee utakapofika nchini. Tunatarajia kukuona hivi karibuni Mheshimiwa Rais. Wana Simba tujitokeze kwa wingi ama kwa wengi ambao tuonyeshe rais wetu namna ambavyo tunaipenda timu yetu kwa kushangilia kwa nguvu muda wote wa mchezo. Karibu sana Tanzania, Tanzania unforgettable, ameandika hivyo. Kwa tafasiri nyingine, kwa wale ambao kidogo labda mnakifahamu Kiingereza na wanafuatilia taarifa hizi, ameandika thank you President Ahmed for responding our invitation to see the development of football in Tanzania and for being a guest of honor for the derby this Sunday. Simba is ready for giving you a warm welcome and to show you Tanzanian unforgettable experience Tanzania. Hayo ni maneno sasa aliandika Mohamed Dewji kuhusiana na uwezekano wa kile ambacho kimechukua nafasi, nikizungumzia pambano hili la watani wa jadi, lakini kubwa zaidi ikiwa ni mapokezi ambayo yanafanyika kwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika kuweza kuja sasa kuwa mgeni rasmi, ambako pambano hili litapigwa siku ya Jumapili Machi 8. Ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana na siku imesalia moja tu, kesho. Mara baada ya hapo Jumapili sote tunakutana katika dimba la Taifa. Mara yake tutakuwa kuletea ripoti zote kutoka hapo live, yale ambayo yatakuwa yanajiri tutakusanyia uchambuzi, maelezo, lakini pambano hilo pia utalipata live kupitia Dream Online TV, na baada ya hapo mengine yote yatakayochukua nafasi utakuwa unayapata taratibu, uchambuzi, maelezo, tathmini, matokeo, nani atakaibuka mbabe katika pambano hili mara baada ya pambano la kwanza kumalizika kwa timu zote kutoshana nguvu ya bao 2-2, na kwa sasa tunasubiri kuona ni kwa namna gani kuweza kushuhudia kile ambacho kitachukua nafasi, ikiwa ni pamoja na uwezekano mkubwa timu zote kuweza kufanya vizuri kadiri ambavyo watajaliwa, lakini matumaini yetu ni kuona soka zuri. Waamuzi tayari wameshakwisha kutajwa, nazungumzia ambayo wataliongoza pambano hilo. Martin Sanya yeye ndo alitajwa kama mwamuzi wa kati katika pambano hilo ambaye atasimama katikati, na ikumbukwe wakati Simba wakifungwa goli la mkono kipindi hicho na Tambwe, ndiye ambaye alikuwa mwamuzi wa kati, na kipindi hicho ndicho ambacho pia Simba waling'oa viti kama sehemu ya reaction ya kile ambacho kilifanyika kwenye pambano hilo, na amepewa wasaidizi wengi kweli kweli. Kati ya wakati ambao nimeshuhudia Tanzania kwenye pambano kama hili likipewa attention kubwa ya waamuzi ni hili hapa. Kuna msimamizi, kuna mkaguzi, kuna wasimamizi, kuna marefari wasaidizi wa pembeni wapo, ni watu ambao wameshachezesha mpira katikati, wanafahamu vizuri. Kwa hiyo nategemea pia kuona mchezo wa aina yake wenye utulivu, lakini pia nguvu ya ziada. Lakini kupitia hilo pia namzungumzia Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye mwenyewe ameweza kuweka bayana kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, lakini wamejipangaje kuelekea katika pambano hilo, na kauli yake ile ya kueleza kuhusiana na wasizungumze ilikuwa ina maana gani, ametolea tafasiri na kualika wachezaji, lakini pia wachezaji wamemwagiza kuja kueleza mashabiki kuhusiana na adhma yao. Wachezaji kupitia captain nazungumzia John Raphael Bocco amemwambia kwamba watakuwa na mchezo wa aina yake endapo watashuhudia mashabiki wengi wa klabu hiyo watakaojitokeza katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Haji Sunday Manara akiweka bayana kuhusiana na utata Na utatanishi uliokuwa ukiendelea kuhusiana na haya ambayo amechukua nafasi, lakini mgeni rasmi tayari ni Ahmed Ahmed ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Kumekuwa na mijadala kidogo katika kuelekea mechi ya tarehe 8 Machi juu ya msimamo wa klabu ya Simba kwa washabiki wake. Sasa tafsiri ya wengi kwa kusema kwamba tufunge midomo yetu, wakawa wanachukulia tofauti na vile nilivyokuwa nimedhamiria mimi. Waacheni wao waseme, sisi kazi yetu iwe ni dakika 90. Sasa nitumie fursa hii. Tumekaa ndani ya uongozi, tumejadiliana na tumeangalia uzito. Baadhi ya watu wanasema kwamba hii mechi sisi wageni hatustahili kufanya promo, tutawapa pesa Yanga. Hili jambo nimeona ni vyema leo niliweke wazi. Simba ni kubwa sana. Yaani Simba ni club kubwa sana. Simba haiathiriki chochote na Yanga kupata mapato siku ya Jumapili. Sisi tunachotaka na washabiki wetu wanachotaka ni kuona timu inapata points 3. Priority ya Simba sio mapato. Yaani sisi tushavuka level ya kuhangaika na mapato. Uwekezaji uliopo ndani ya Simba hauwezi kuhangaishwa na mapato ya timu nyingine. Sisi interest yetu iwe ni kupata points 3. Kwa nitumie fursa hii kuwaomba wana Simba wenzangu, tununue tiketi kwa wingi, twende kwa wingi uwanjani kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, wachezaji wetu sisi wa Simba washazoea kucheza uwanja wa Taifa wakiona washabiki wamejaa kwa wingi kwenye mechi kubwa. Tutawaangusha wachezaji. Tusiangalie mapato atakayopata Yanga. Nimezungumza na captain wa timu, ameniambia tutakuwa disappointed sana kama washabiki hawatakuja. Wamenihakikishia wachezaji watacheza kwa nguvu kubwa. Walijua wapi walipoteleza kwenye mechi ya kwanza ambayo wao walifluke wenzetu kupata sare. Wameahidi halitajitokeza. Ni kauli za wachezaji. Lakini wanasema wanawataka washabiki wao, wanawataka washabiki wajae pale. Sasa kama washabiki watakuwa hawaendi, ile vibe kusema kweli itakosekana. Tutawaangusha wachezaji wetu. Siangalie mapato yao, yacheni, yatawasaidia kulipa mishahara yao, kuendesha, kukaa katika status inayotakiwa kama ya Simba. Tusiangalie vitu ambavyo havipunguzii kitu. Sisi ni kubwa sana. Sasa sisi twendeni, ndo mambo yenyewe hayo, tusaidiane katika hili. Sisi twendeni, interest yetu iwe kupata points 3.
Mara baada ya kumsikiliza Haji Sunday Manara, tambo bado zinaendelea. Anthony Nugas ambaye ni ofisa mhamasishaji na msemaji wa Young Africans naye hakuwa nyuma kueleza namna walivyojipanga kuelekea katika pambano hilo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Young Africans ndio wenyeji wa pambano hili. Wenyewe wanaeleza mbinu zao, mikakati, lakini namna ambavyo wanaelekea kwenye pambano hilo, nguvu ikoje, wachezaji na kambi imekaaje. Wanadai kwamba kuna ulinzi wa kutosha, kamera zimefungwa kambini, lakini mazoezi watafanyia sehemu moja na hawataondoka Dar es Salaam, ni pale pale katika uwanja wa chuo ambao wanaendelea kufanya mazoezi yao, lakini wako kambini na kunadaiwa kuna ulinzi wa kutosha kwa kupitia mtaalamu, namzungumzia Bumbuli ambaye ameweka bayana kuhusiana na namna ambavyo ulinzi umekaa kuelekea katika pambano hilo, wakitaka kuweza kuweka mambo sawa, lakini ameendelea kuzungumza kwamba yatafanyika matangazo kupitia jiji hili Dar es Salaam kupitia gari la matangazo kuweza kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo, kitu ambacho pia kimekuwa ni cha tofauti katika dabi hii, kwa maana kwamba imetumika hadi magari kuweza kufanya PA. Na wakati huu pia ikumbukwe Haji Sunday Manara yeye mwenyewe yuko zake huko Hispania akiendelea kwenye ile nazungumzia La Liga Experience, ambako ameonekana kwenye picha kadhaa pia akiwa na jezi moja ya timu ya Real Betis huko Hispania, ikiwa ni katika sehemu pia kuadhimisha siku hiyo ya kuweza kukamilisha challenge, na alichukua uambasada wa kuweza kuwa kwenye hiyo La Liga Experience, na sasa hivi hayupo nchini Tanzania. Kwa hiyo hata kusema sema kule ni hii alizungumza kabla hajaondoka. Kwa hiyo naamini ametoa ujumbe wake pia kwamba atawahi ama nitawawahi, kwamba atarudi mapema kuja kuendelea na kulitazama pia pambano hilo moja kwa moja kutoka katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam, ambalo pia rais wa CAF nimekueleza atakuwepo. Namzungumzia Ahmed Ahmed ambaye tayari kupitia pia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi lakini pia mwenyekiti wa udhamini namzungumzia Mo Dewji ameeleza kwamba tayari walimuomba kama wito na imewezekana. Lakini lililoshangaza pia jingine ni kwamba imewezekanaje Simba akampa mwaliko Ahmed Ahmed kama mgeni rasmi wakati wenye pambano ni Young Africans. Maswali ya kujiuliza. Anthony Nugas majibu kuhusiana na namna mlivyopanga kuelekea kwenye pambano, lakini mikakati yenu imekaaje?
Tunaelekea Jumapili ya Dar es Salaam na Tanzania nzima, shughuli zote kwa muda zinapisha mchezo mmoja tu ambao unaitikisa jiji, unaitikisa Tanzania, inaitikisa bara la Afrika. Ni mchezo wetu sisi Young Africans dhidi ya wao wenzetu. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, wapenzi na wapenda soka zuri, wapenda mpira mzuri, wapenda kuona kile kitu kizuri, tunawaalika kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu kuja uwanja wa Taifa, kuja kuona burdan ya mpira mzuri usio na makando kando baina yetu sisi na wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki, vaa upendeze, vaa jezi yako ambayo imeingia katika the special discount ya shilingi 20,000 ambayo inapatikana makao makuu ya Young Africans na maduka yote pendwa kuanzia GSM Msasani, GSM Pugu, GSM Auro Mall na maduka yote hata Mlimani City kuanzia Max Anta na maduka mengine ambayo yako recommended. Na ukiwa umepata jezi yako nzuri brand chapa GSM, sasa tembea kifua mbele, vimba Dar es Salaam kwamba bila makando kando. Geuka mwambie mwenzako bila makando kando, sisi hatufungwi. Bila makando kando. Kikubwa tujazane uwanjani, tuje tufurahie mpira mzuri, tuangalie namna ya kusogeza soka letu na watu wafurahie kile ambacho wanakitamani kukiona kwa Young Africans. Wanaotamani kumuona Bernard Morrison akipanda mpira, wanaotamani kumuona Mapinduzi Balama kipenseli na mashuti ya kufanya mji kuzizima, wanaotamani kumuona Haruna Hakizima na Niyonzima, unatamani kumuona Metacha Mnata au fundi Juma Abduli Mnyamani, au unatamani kuona pasi za maudhi kutoka kwa kijana wa Kizanzibari Faisal Salum Toto, Fei Toto, fundi wa mpira, na kualika Jumapili saa 11 alasiri uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Insha Allah, mwana Yanga, tembea, vimba, ringa, jitambe, sema sisi bila makando kando hatufungwi. Tukutane Taifa, tuone kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa kiingilio cha shilingi 30,000 VVIP na shilingi 20,000 daraja la pili na shilingi 10,000 na 7,000 kwa viti vile vingine vya mzunguko. Kwa hiyo hii tunatoa angalizo na chagizo la kusema kwamba mchezo wetu unakwenda kuwa ni ishara njema ya kuwepo kwa kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika, na sisi tutaupokea ugeni huo huku tukiwa tunatabasamu. Kikubwa zaidi, tunatamani kuona mashabiki mnakuja, mashabiki mnajazana, mashabiki mnaishangilia Young Africans Sports Club kwa amani na imani. Sisi timu yetu ndio inayojenga historia ya nchi hii. Sisi timu yetu ndio inayofanya ukitembea sasa hivi hulindwi, hufukuzwi, hufuatwi kuomba tozo ya kichwa. Ni Young Africans pekee. Mashabiki, wanachama, wape salamu, waambie kabisa kwamba chama la wananchi, timu ya kujigamba ya wananchi inashuka dimbani. Mwambie mwenzako bila makando kando hatufungwi.